Siku 23 kabla ya ujio wa Baba Mtakatifu Francis, madhabahu ambapo atawahutubia waumini wasiopungua milioni 1 katika siku ya pili ya ziara yake humu nchini. Msumari ukipigiliwa hapa, randa kupigwa pale, rangi kupitishwa hapa, na kila atakapokanyaga pakitengezwa pakamilike.
All the construction work we are doing to prepare for the Pope's visit should all be done by 10.
Kampuni ya umeme ikiwa mbioni kuangaza kona zote za ukumbi wa Chuo Kikuu cha Nairobi. Katika shule ya St Mary's iliyoko Lavington, ambapo Baba Mtakatifu Francis atafanya mkutano na viongozi wa Kikatoliki, hema litawekwa siku zikikaribia.
We have received a lot of contributions and donations by well-wishers. The Catholic Church itself has contributed a lot to this effort.
Barabara hii inaelekea katika kanisa la St Joseph's the Worker, ambapo Baba Mtakatifu atafanya mkutano na watu kutoka maeneo ya mabanda kabla ya kuondoka nchini.
The movement of the Pope will be very well organized, and there will be no problem at all. The Pope will be able to move here. There's a lot of work that's going to be done here, and already a contractor has been identified. They are on site. They are doing some work all the way from the tunnel, from the highway through Total petrol station.
Waumini na wenyeji wakijitolea kufanya usafi katika kanisa hilo, japo hawataki kubadili kabisa taswira yake ya kawaida. Baba Mtakatifu Francis atakuwa hapa kwa dakika 45 pekee, lakini ni dakika 45 ambazo zinakisiwa kuwa zitagusa nyoyo za watu 1200 kutoka mitaa ya mabanda ambao watabahatika kutangamana naye katika kanisa hili. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.